NEMU Media, kituo cha habari ambacho kinanuia kuwa second to none kwa kukupasha ripoti zinazochipuka, hali halisi ya siasa hapa nchini Kenya na hali kadhalika msururu wa tukio hadi kufikia ripoti za siku husika. Mtazamaji wangu, nakukaribisha na kuomba pia unisaidie kuafikiana na maono yangu kwa kubonyeza subscribe button kisha alama ya like. Kidogo kabla ya udadisi halisi wa ripoti za siku ya leo, ningependa usikilize maneno yake Dorcas Rigathi ambaye ni bibie naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua akiwa katika uwanja wa Kamukunji mjini Nyeri kwa hafla ya maombi ya kitaifa ambayo iliandaliwa na wafuasi wa kanisa la Korino siku ya leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi Januari.
We cannot sit as Kenyans and lie to ourselves and say the country is doing well. It is not doing well. We have too much wickedness.
Baada ya video yake Dorcas Rigathi, ningependa tena kwa umakini utazame video yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwa katika ibada ya wafu mjini Nairobi ya mnamo tarehe 17 mwezi huu Januari. Kisha baadaye usikilize maneno yake Rigathi Gachagua ya mnamo Disemba mwaka 2024 akiwa mjini Kakamega.
Na Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho, msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura siku.
Kulingana na watatu hawa, taifa la Kenya limo mashakani na mwananchi wa Kenya asidanganyike kuwa Kenya iko mahali pazuri. Kwa maoni yangu kibinafsi, watatu hawa kwa njia isiyo ya moja kwa moja wanakashifu maovu ya utawala wake Rais William Ruto. Wastaafu hawa, Rais Uhuru Kenyatta na naibu rais Rigathi Gachagua, wanatoa wito kwa kizazi cha Gen Z kukomboa nchi ya Kenya, hata ingawa Kenyatta hajasema kwa uwazi ni kwa njia gani watatumia. Na iwapo kizazi cha Gen Z kitakubali wito wa Kenyatta na kurudilia maandamano kama ilivyokusudiwa mwaka jana na kama njia mbadala ya kukomboa nchi, kinyume na wito wa Gachagua kutumia mitandao ya kijamii na kujiandikisha kama wapiga kura, basi nani hasa atawajibika kwa vifo na vurugu ambazo kushuhudiwa wakati wa ukombozi wa aina hii? Matamshi yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yameibua hisia mseto katika mtandao ya kijamii. Wakijibu chapisho moja kwenye Twitter, mmoja akachapisha na kusema Chief Inciter, mwingine akasema is Uhuru genuine? It's few days ago we have Kagwe and others name in the government. Is he blackmailing like Raila Odinga? Mwingine tena hapa akasema Kasongo asahau mlima kabisa, Raila is about to return to the street as well. Noma sana. Naye huyu pia hakubaki nyuma, akachapisha na kusema this is Uhuru Kenyatta asking Gen Z not to buy fear and fight for their right. He is even asking his daughter Ngina Kenyatta to get out and join the struggle. Goja, kwani Uhunye hakupewa share yake? Matamshi yake Rais mstaafu Kenyatta inaonekana kumsaliti Rais William Ruto baada ya duru za kuaminika kuarifu ya kwamba wako na mkataba wa kufanya kazi pamoja kwa ajili ya taifa la Kenya, na ambaye mwishowe iliishia wadani wake Uhuru Kenyatta kuteuliwa kama mawaziri. Ni yapi Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua na Dorcas Rigathi wanajua ambao wa Kenya hatujui?